Habari za wakati huu mwanafunzi wangu, ni mimi mwalimu wako Mtema. Leo tunaenda katika mwendelezo wa madarasa yetu ambapo leo tutajifunza jinsi ya kufunga regulator. Yes, regulator. Nadhani hiki kitu sio kigeni katika macho yenu, hata kama wewe sio fundi umeme, lakini regulator nadhani unaifahamu vizuri tu. Na kazi ya regulator ni kuongeza na kupunguza spidi ya feni. Tumeelewana sijui? Kuongeza na kupunguza spidi ya feni. Kwa hivyo leo tutajifunza jinsi ya kufunga hii hapa. Sawa. Kuna aina nyingi sana za regulator, lakini leo tuna regulator yetu hii ambayo sio mpya, lakini ni inafanya kazi vizuri. Hii ni regulator yetu ambayo tutajifunza leo jinsi ya kuifunga hii. Na nataka nikwambie tu kufunga regulator ni rahisi sana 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 sana. Regulator haina shida yoyote. Regulator haina tofauti na holder. Tumeelewana sijui? Tutakuja tu kuelewana. Okay, katika regulator yetu hii hapa ndani kuna waya hizi mbili. Umeziona hizi waya mbili? Hizi waya mbili zote ni nyekundu. Kama mnakumbuka niliwaambieni katika swichi hakuna waya nyeusi. Sawa. Hii pia ni mfano wa swichi, japokuwa inaongeza na kupunguza spidi ya fan. Kwa hivyo hizi waya umeona hapa zilipokuja kuungwa, imeungwa, ngoja itakaa vizuri, yes. Imeungwa hapa na imeungwa na hapa. Sawa? Hamuoni vizuri, lakini kitu ambacho nataka ukijua ni kwamba katika regulator, ukikutana na regulator aina yoyote ile, unachotakiwa kufanya ni kwamba katika regulator kuna sehemu mbili. Yaani kuna sehemu moja, kuna screw mbili. Screw ya kwanza ya juu na ya chini unafunga waya yoyote. Umeelewa mwanafunzi wangu? Yaani waya hizi ambazo zimetoka hizi zimeshaungwa kabisa. Ukikutana na regulator nyingine ambazo zinakuwa kama hii, inakuwa ni very simple, manake unajua kabisa ni waya mbili tu hizi. Sawa. Kwa hiyo hizi unakuziunga wapi? Ndio tunaenda huko, lakini nataka nikwambie tu regulator haina tofauti na hii holder yetu hii ambayo tuliifunga. Nakumbuka niliwaambieni ya kwamba katika ufungaji wa holder hauchagui ni sehemu gani utaweka waya nyekundu waya nyeusi, popote pale unaweka, si ndio? Okay. Pia alikadhalika katika hii regulator yetu, ukifungua regulator ukute regulator aina yoyote dunia yoyote, kuna sehemu mbili, hizo sehemu mbili unaweka waya yoyote. Ukifungua tu utaiona kuna sehemu mbili za kufunga. Kwa hiyo utachagua wewe ufunge sehemu gani, waya nyekundu waya nyeusi, ufunge sehemu gani. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Okay. Katika bao letu leo hili tumetumia mfumo wa hii taa. Hii taa ndio itakuwa kama regulator yetu, japokuwa no, itakuwa kama feni yetu, kwa sababu hatuwezi kufunga feni katika ubao, si ndio eh? Kwa hiyo hii feni, hii taa kama itawaka kwa kutumia regulator, manake ukifanya hivi mpaka hii taa ikawaka kwa kutumia hii regulator, manake na feni yako pia itawaka, si ndio? Kwa maana hiyo hii regulator yetu tutaifunga hapa. Nimeweka boksi mbili hizi hapa. Katika hizi boksi mbili, hii boksi moja ni kwa ajili ya hii switch. Katika ufungaji wa feni, hata huko majumbani kwenu utakuta kuna feni inawashwa kwanza na switch. Sawa? Hii hapa. Kwanza unawasha switch. Ukishawasha switch unakuja hapa unaanza ku control feni kwa kutumia regulator. Feni itawaka. Lakini pia una uwezo pia wa kufunga regulator bila ya kutumia switch, ukaweka pamoja kwa moja, maanake ukiwasha na waka feni. Kwa hiyo nataka niwafundisheni leo vitu viwili kwa wakati mmoja, manake unapokutana na nyumba yoyote unaweza kumshauri bosi wa hiyo nyumba, bwana mzee au mama, hapa kuna aina mbili za ufungaji wa regulator. Tutumie switch kwanza, uanze kuwasha kwenye switch alafu uje kwenye regulator, au tutumie tu regulator moja kwa moja. Yaani ukiwasha tu regulator feni wake.
Kwa hiyo utakutana na mabosi wa aina nyingi. Mwingine atakwambia funga kwanza switch. Mwingine atakwambia weka tu regulator, kwa sababu utachokifanya hapa lazima nije kuwasha regulator. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo vyote ni bora. Ukifunga regulator peke yake is not bad. Lakini ukifunga pia hii pia sio mbaya, lakini mimi hapa kama fundi huwa nafanyaga hivi. Na nafunga kwanza switch, afu nakuja kufunga regulator. Okay, ndio maana leo nimewekeni hapa, lakini nitawafundisheni kama mtahitaji kutumia regulator peke yake bila kutumia switch. Kwa baada ya darasa hili nadhani mtajua vitu viwili kwa wakati mmoja. Okay? Kama unakumbuka simple circuit, darasa letu la mwanzo kabisa, tulijifunza jinsi ya kuwasha taa moja kwa kutumia switch ya njia moja. Alikadhalika katika uwashaji wa feni, wiring yake haitofautiani na taa, ni vile vile. Na ndio maana leo tumeweka hapa taa yetu hii. Hii ndo feni, sawa? Na waya imekuja hapa kama kawaida. Ulivyofanya connection katika darasa la mwanzo ni vile vile, nyekundu inayotoka kwenye taa itaungana na nyeusi inayotoka kwenye switch. Hii hapa nimeshaunga kabisa. Umeona? Hizi hapa. Nyeusi inayotoka kwenye taa itaenda neutral moja kwa moja katika supply yetu hii. Sawa? Kwenye chanzo cha umeme. Alafu nyekundu inayotoka kwenye chanzo cha umeme itakuja wapi? Itakuja switch. Kwa hiyo hapa sasa nimefunga hii neutral. Yes, mwanafunzi wangu, hapa katika switch kuna hizi waya mbili. Hii waya moja live, ukumbukwe hii inaenda, hii ni common. Inatakiwa ifungwe hapa juu katika neno lililoandikwa common. So unajua juu ni common, chini ni switch wire. Kwa maana hiyo nyekundu yako utaiweka hapa juu, sawa? Utaiweka hapa juu. Huku chini hautaki kuweka hii waya kwa sababu ni switch wire. Kama utaweka hapa chini, maana ukiwasha feni itakuwa inawaka direct, sawa? Yaani hautaweza kuongeza spidi wala kupunguza, itakuwa inawaka tu. Umeshaona? Kwa maana hiyo unatakiwa utafute kipande kidogo cha waya ambacho mimi ninacho hapa katika meza yangu. Hiki kipande cha waya, hiki kipande cha waya hiki, ingiza hapa, ingiza hapa, ingiza na kwenye hii switch ambayo utafunga regulator yako. Tumeelewana? Okay, baada ya kufanya hivi utachukua hii hapa waya ya blue, sawa? Utachukua waya ya blue hii, utaunga pamoja na hii nyeusi ambayo inaenda kule kwenye taa. Utaziunga pamoja hizi waya, sawa? Ukishaunga pamoja hivi, tutaunga vizuri, sawa? Utaziunga pamoja hivi, zitabaki waya mbili, nyekundu inayotoka kwenye regulator na nyekundu hii ambayo itakuwa ina moto. Kwa maana hiyo hapa sasa utafunga switch wako. Hapa baada ya kuunga utapiga tepu vizuri, alafu kwenye upande wa switch utaunga kama kawaida. Common itakaa hapa juu na hii nyingine itabaki kama switch wire. Sawa? Kwa maana yake unaporuhusu umeme hapa, ukiwasha umeme, umeme utatoka hapa, utakuja mpaka hapa. Sawa? Ukishakuja mpaka hapa, wakati huo regulator iko off. Sawa, ukishawasha regulator, maana yake hii waya itakuja kugusana na hii hapa, hii blue hii. Ikishagusana hivi, moto ukishaingia hapa, blue itatoka, itakuja mpaka wapi? Katika nyeusi hii. Ishapeleka umeme hapa. Umeme utatoka, utakuja huku kwenye feni yako. Sawa? Kwa maana hiyo nadhani mpaka hapa mshanielewa jinsi ya kufunga hii regulator. Na nimeweka kipande hiki cha waya hapa nje. Yes, nataka nikwambie mwanafunzi wangu usifanye kazi chafu. Mimi nafanya hapa lakini sipendelei kufanya kazi chafu. Nafanya hapa kwa sababu bado sijawa vizuri kupata sehemu nzuri ambazo tunaweza kufanya kazi yetu. Lakini wewe fundi hakikisha unafanya kazi safi. Umeona hiki kipande cha waya? Hii kipande cha waya, kama unafanya wiring yako vizuri, unachimbia boksi zako katika ukuta, boksi zimenyoka, hakikisha ukijengea boksi mbili, sawa, unaweka kipande cha bomba kina looping hapa, sawa. Kipande cha bomba kinaishia hapa, sawa. Kwa maana hiyo siku unapohitaji kufanya waya yako, kuingiza waya wako, ni unaingiza ndani kwa ndani, yani itapita hapa, itatokea huku. Hakuna mtu atakayeona waya imepita sehemu gani. Tumeelewana? Okay. Kwa hiyo waya wetu umeingia hapa. Narudia tena jamani, sitaki niwaache. Waya wetu iko hapa. Nimesema hivi, live Hautaunga hii common, hautaiunga kwanza. Utachukua hii blue utaunga na hii switch wire ambayo imeenda kuwasha kule. Alafu hii itakuwa switch wire katika switch ambayo utafunga hapa, na hii itakuwa common. Hapa sasa baada ya kufika waya hizi mbili hapa, unatakiwa hata ufumbe macho ili uweze kufanya connection hii. Sawa? Umeona hizi waya mbili? Hizi waya mbili umeziona? Chukua waya yoyote hapa, chagua wewe utaunga sehemu gani. Unga tu hapa vizuri. Unga moja hapa, nyingine chukua unga hapa. Tumeelewana? Ngoja niunge vizuri afu tuone kazi yetu imefanikiwa kiasi gani. Tutaweka umeme hapa. Yes, mwanafunzi wangu, tayari nimeshafanya connect, nimeshaunga hapa kama unavyoona. Common imekaa juu, hii nyekundu ambayo ni switch wire iliyoleta kwenye regulator. Kwenye regulator imetoka blue, imekuja kuungwa hapa, na hii nyeusi nimeipiga tape vizuri, umeona? Kwa hiyo moto utatoka hapa utakuja mpaka kwenye hiyo balbu yetu, taa itakuwa imewaka. Sawa, yani maanake feni yetu itakuwa imewaka. Na kitu kingine ambacho sijawafundisheni mpaka sasa hivi ni kwamba una uwezo wa kufunga hii regulator hapa. Niliwaambieni mtajua kufunga, mtapata vitu viwili kwa wakati mmoja. Hizi waya hii hapa nyekundu na nyeusi, kabla ya kuweka kipande chetu cha waya. Kama unataka kuweka regulator moja kwa moja, unachukua tu hii unaweka hapa, unaunga waya hii hapa na hii blue iliyobaki. Maana yake regulator itakuwa inawaka tu bila kuwa na mbadala pembeni ambao itakuwa ni switch. Kwa hiyo hebu ngoja tuwashe saketi yetu hapa. Hapa nimeshawasha. Na okay, nimewasha. No, umeme bado sikuwasha vizuri. Hapo umeme upo. Umeshaona? Kwa hiyo hapa una uwezo wa kuzima feni katika switch hii moja bila kutumia regulator. Lakini sasa hapa nimeshawasha, nitaifunga vizuri baadaye, mwanafunzi wangu usiogope. Hapa unajua kwa nini imewaka hii taa? Kwa sababu regulator yetu hapa iko on, ilikuwa namba 4, sawa, na ndio maana taa ikawa imewaka direct. Kwa maana hiyo, angalia sasa, hii switch iko on hapa na regulator yetu iko on. Umeshaona eh? Ndio maana hii taa imewaka, yani maana yake feni imewaka. Kwa hiyo una uwezo pia wa kuzima hapa, pia una uwezo wa kuwasha. Lakini sasa target yetu ni jinsi ya kucontrol feni. Ile ndio feni inawaka. Na nataka nikwambie kitu kimoja, regulator haicontrol taa. Kwa maana hiyo hapa sisi tutazima tu taa kwa kutumia regulator, lakini sio kupunguza mwanga eti mwanga upungue upungue uwe mdogo, no. Tutakuja katika madarasa yanayokuja jinsi ya kufanya taa, yani kuweka taa mwanga unaotaka wewe uwe mdogo, mkali, saizi ya kati. Tutakuja kujifunza huko, na kuna switch moja inaitwa dimmer switch, tutakuja kujua katika madarasa yanayokuja. Kwa maana hiyo sasa twende tuweke hapa kwenye namba 0. Tunatakiwa huu mshale ukishafika kwenye 0, hii taa yetu izime, manake regulator yetu tutakuwa tumeifunga kwa umakini. Okay, tunapeleka tunazima sasa 5 0. Umeona eh? Hapa tayari tumeshazima taa yetu ambayo ndo katika ubao wetu leo ni feni yetu. Kwa maana hiyo tumeshajifunza jinsi ya kucontrol feni. Hapa taa tuwezi tukai manage, yani tukataka vile inavyowaka. Na ndio maana hapa tuweka kwenye 0 ikazima. Na endapo utaweka kwenye namba 1 taa itawaka. Umeona imewaka, lakini ukiweka hapa 0 imezima. Kwa maana hiyo darasa letu leo jinsi ya kufunga regulator nadhani mmelifahamu vizuri. Kitu kingine ambacho watu wengi labda mtakuwa mnapata tabu jinsi ya kufunga feni pale juu inakaa kaa vipi mpaka inazunguka spidi namba 5 alafu haimwangukii mtu kichwani. Kwa hiyo kama unahitaji kujua feni inakaa kaa vipi pale, unaweza ukanipigia simu katika namba zangu ambazo ziko hapo chini. Pia kama unahitaji kufundishwa peke yako, naweza nikakufundisha peke yako na utajua ndani ya muda mfupi sana, utakuwa fundi mzuri sana.
Mi nikukumbushe tu kwamba usisahau kusubscribe chaneli yetu ya Darasa la Umeme kama haujasubscribe bado. Pia tufollow Instagram Darasa la Umeme. Mambo mazuri yanakuja kwa spidi sana. Nataka nifungue sasa kitabu cha vitu ambavyo mimi nimesoma shuleni, niwapeni wanafunzi wangu. Sitaki kuwa mchoyo kabisa, natamani kila mmoja wetu aweze kujiajiri kwa kuwa fundi mzuri. Mimi naitwa Khalidi Mtema. Tukutane katika madarasa yanayokuja.